Chepyuk. Nilienda mimi mwenyewe nikaenda paka kwa hiyo familia. Hao watoto walizaliwa vijana watatu. I think watatu wawili. Wakati ya vita baba wao akawawa. Hiyo time baba wao aliwawa, mama wao kichwa ikaruka. Hello? Kama wenye wako mtandao mliniona siku moja nimevaa gumboots nikitembea huko. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana mama wao akarukwa kichwa. Wakaanza kuishi na dada shangazi wao, dada ya babao. Hawa vijana walipita na Mwenyezi Mungu ako na mambo yake. Hawa vijana mmoja akapita akachukuliwa Kapenguria High School. Mwingine akachukuliwa Kapsabet High School. Hello? Vile nilisikia hiyo story nikawaambia hawa waweke kwa WANGAMATI scholarship program, tunawalipia pesa kutoka form 1 mpaka form 4 mpaka university. Siku moja nilisikia hiyo, nikaenda mimi mwenyewe kwa hiyo boma. Nikaenda nikaangalia huyo mama. Kufika huko nikapigia huyo kijana mwenye yuko Kapenguria, nikaongea na principal, nikaongea naye kwa simu. Nikapigia mwenye yuko Kapsabet, nikaongea naye, nikamwambia niko kwenu nyumbani. Na nikauliza huyo kijana, what do you want in life? Akaniambia kitu yenye anataka asome wa Kapsabet. Aenda akuwe daktari, akuje atibu mamake mwenye kichwa imeruka. Na mtu anaweza kuja hapa na aanza kusema maneno ya sisi, maneno ya scholarship is serious business. Hello? Kama singefanya hapa watoto wangekuwa wameenda kweli. Na so wakirudi watasaidia huyo mamao mwenye kichwa imeruka. Huyo kijana aliniongelesha kwa simu, hata pia mimi machozi ikatoka. Hello?